Gilly Bonny Online TV.
Pale, ila nikasikia sauti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu anasema kazi iendelee, mwanao Mandonga mtu kazi, ukiniita kokote mama, mimi ndio baraka zangu, sina makuu, chochote ninachopata, chochote nisichopata, ila nikipata kusalimia wewe na kukuona tu mamangu, nimeridhika kwenye taifa langu.
Sawa, bado unayo ile kauli ya kwamba anayekuchukia unachukua nyota yake?
Ya, hiyo inafahamika. Hiyo inafahamika kwa sababu watu wengi wanaonyesha upendo na kuna baadhi wanaokuchukia. Kwa hiyo kama mtu anakuchukia na kuongelea mabaya kwenye maisha yako, unachukua nyota yake unatumia. Ndio sisi majukumu yetu. Wala hatutaki tuongelewe mabaya wakati tunafanya vyema kwenye taifa letu la Tanzania. Yoyote unaniongelea mabaya, tunachukua nyota yako tunatumia. Yoyote unamwongelea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, eh bwana, nachukua nyota yako natumia. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi.
Kuna watu wanasema kama una bahati vile hapo ulipo, wanahisi ni bahati tu imekupeleka hapo, lakini sio uwezo. Una nini la kuwaambia?
Na kweli mimi bahati ninayo, kama umeona nina bahati, eh bwana, bahati ninayo. Sitaweza kuwezeka makuti hata siku hii moja. Ndio maana nakwambia kauli moja, ogopa matapeli, nyumba hii ya Mandonga mtu kazi haiuzwi. Kwa nini nakwambia nina bahati? Mimi nina bahati kubwa kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu pia hata ubalozi nazidi kupata kwa bidii. Kwa mfano sasa hivi Mandonga anakula vizuri, analala vizuri kwa sababu ya wadhamini aliokuwa nao. Nikiwa na mdhamini wa kwanza, yani ananisaidia Dar es Salaam, Dick Sound, habari ya mjini, bosi ambao anaonelea ananipatia market nzuri. Nikiwa na bosi Magic Builder International, yani amenipa ubalozi na anatangaza bidhaa zake na ananilipa kwa wakati. Nikiwa na balozi wa Mo Green ambao alotangaza Mo Strong, ni Mo Green ambao alinunulia Subaru na mpaka leo anaweza kunisaidia kwa kila jambo na asilishi yoyote. Kuna Lobby One Farmers ambao wanakuambia Mandonga, tutaangalia afya yako, tutaangalia familia yako inaishiji na wewe usiwe na tabu yoyote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika wakati huu kwa kupata wadhamini bora. Kwa hiyo Mandonga nakula vizuri, nalala vizuri na enjoy. Na bado kuna mwanangu Diamond Platnumz ambao wanamuita Simba. Yaani Diamond Platnumz, Baba Tiffah Dangote, ni mtu ambaye ananikubali mwanae Mandonga mtukazi na namkubali sana. Ameshanipa ubalozi wa Wasafi Beti na mkwanja kila beti. Na hapa pia ameniambia Mandonga usipate tabu, nitakufanyia surprise na utaenjoy. Sijajua Diamond surprise gani nataka nifanyie. Kwa hiyo namwombea dua kwa Mungu nafsi yake izidi kunifikiria. Mimi Mandonga mtukazi sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani hivyo.
Okay, Mandonga, tunatambua jana pia mpinzani wako ambao ulimpiga kwa mara ya kwanza TKO Wanyonyi naye alipigana na moja ya kauli yake alisema kwamba umepewa mzee, na jana baada tu ya kushinda ukasema haujamalizana naye. Ni kweli unataka kurudi tena Kenya kwa ajili ya Wanyonyi?
Wanyonyi nilimwahidi kwa sababu gani? Aliweza kutangaza vitu ambavyo havipo. Alicheza na bondia mzee. Bondia alitafuta mchongo akaonyeshe naye tu uwezo fulani wa uongo ili atangaze fight na Mandonga. Sasa mimi nilichomwahidi, nilimwambia kama nilifika Kenya ni mgeni na nikaweza kumfuata mpaka mtaani kwake Gikomba. Niliingia mtaa wa Gikomba nikaenda kutangaza ubabe. Alafu jana nilichomwambia, wewe Wanyonyi ongea maneno mengi, lakini sasa hivi kinachotokea Wanyonyi, nitakupiga kama paka mwizi na lazima nikupiga nikuue, sitakuacha salama, kwa sababu Wanyonyi mimi uniambie wewe lolote wala una sera mpya. Na kwangu mimi ukikutana na muziki wangu raundi mbili sasa hivi Wanyonyi atoboi. Sijawahi kumwahidi bondia. Bondia wa kwanza namwahidi Wanyonyi, raundi ya pili atoki. Raundi moja akicheza ni bahati yake hiyo, lakini raundi ya pili amalizi yule. Na nimwambia kabisa tafuta mapromota wadhamini waweze kurudisha Kenya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeacha hali ya sitofahamu, wanatafakari Mandonga arudi kukutana na Wanyonyi au vipi? Yeah.
Unatamani kucheza tena nyumbani na bondia yoyote? Ama unasema unalinda tu brand yako kwamba unahitaji kupeperusha bendera nje na nje?
Mimi brand yangu siku zote, brand yangu mimi ni kupata pesa kaka. Ndio brand yangu kubwa sana. Kwa hiyo bondia yoyote akitokea mbele, yoyote akitokea mbele kwa Tanzania. Bwana, kuna mabondia ambao nikipewa pambano nao sitaweza kupigana, kwa sababu kama nikimwongelea Selemani Kidunda Mtumbadi ambao tuligombea jina moja la Mtumbadi, sasa hivi anaitwa nusu jini nusu mtu. Mimi naitwa Karim Mandonga mtu kazi, Karim Mandonga Mtumbadi. Yeye mwingine tena Anaitwa Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma. Twaha Kiduku kama ni mdogo wangu, ni mwanangu wa damu, namkubali, siwezi kuleta naye fitina. Kwa hiyo mabondia hao Tanzania sitaweza kupigana nao. Alafu kuna bondia mmoja wanamuita Dullah Mbabe. Dullah Mbabe ni mwanangu, tushatangaza sana bifu, lakini mwisho wa siku baba yetu mlezi ni mmoja. Mzee amekataa kupigana na Dullah Mbabe. Akasema Mandonga na Dullah Mbabe hamtaweza kupigana daima milele, kwa sababu mimi ndio nakataza hilo swala. Lakini nilishamtamani muda mrefu na yeye alisharidhika kupigana na Mandonga. Ila baba yetu amesema haiwezekani, Karim Mandonga, Dullah Mbabe mkapigana maisha yangu mpaka mimi labda niwe sipo duniani. Nikamwambia mzee yule imepita, lazi ya mzazi hairudi. Kwa hiyo mabondia ya Tanzania sitaweza kupigana nao kwa sasa, ni mabondia watatu tu. Ya waliobakia wote napita nao uzito wangu. Yaani uzito wangu wote ule akitokea mbele, siangalii rekodi wala siangalii ana nyota gani au ana CV gani. Ni kipigo kinamhusu tu.
Lakini tuliona kuna baadhi ya watu walifanya kikao cha kutaka wewe upigane na bondia watu. Tuliona clips zilitembea sana lakini hukujibu chochote. Leo baada ya kurejea Kenya, una lolote la kuambia wale ambao walifanya kikao kwa ajili ya wewe kupigana na bondia wao?
Wao kama wanafanya kikao pembeni pembeni na wao wakikaa wakinong'ona, mimi hawezi kunifikia. Ila promoter yote kama aliweza kunifikia moja kwa moja akaniambia bondia gani unaweza kucheza naye au bondia wetu muandae hivi na hivi. Bwana, mimi niko tayari na wakati wote na muda wote, ni makubaliano tu. Mtu akifika thamani yangu kazi itakayoiwepo na ngumi zipigike.
Thamani yako bei gani?
Thamani yangu siwezi kutangazia bei gani, ila kama akiwa promoter anakuja au wewe ndio unakuwa promoter, tunaweza tukaongea biashara kwa sababu nina management yangu. Ya, sio ni mtu ambaye unaweza kuongea na mimi bei kirahisi. Manager yupo, manager nitakuitia au nakupa namba zake, unaongea na biashara.
Lakini kuna watu wanapigania gari, yani meneja anakubali bondia yake apiganie gari, kitu ambacho kuna baadhi ya mabondia wamesema hawawezi kupigania gari.
Hizo ni kejeli zao. Ni kejeli zao kwa sababu maisha yao wanaona wamemaliza kwenye dunia. Dunia haina, wanaambia hivi, hamna mwalimu wa maisha duniani. Na hakuna yule ambaye anajua kesho. Kwa hiyo mimi Mandonga, mimi nina shida na magari, nina shida na mapikipiki, nina shida na majumba. Pambano lolote ukiandaa gari utaangalia thamani yake inaruhusu, ukiandaa pikipiki utaangalia thamani yake inaruhusu, ikiruhusu pambano lipo. Kama haijaruhusu tutakwambia promoter ongeza hichi ili pambano liwepo. Kwa hiyo Mandonga sijafikia fursa ya kumkejeli Mwenyezi Mungu. Bwana, nasemaje hivi, kama nina buku mfukoni siwezi kumfuata mtu nikamwambia bwana nisaidie 500 niende nikale, ukati 1000 ninayo mfukoni. Kwa nini siende kwenye mantilie nikale? Kwa hiyo sio wakati wangu Mandonga mtukazi wa kumkufuru Mwenyezi Mungu ukati riziki napata. Ya.
Jana pambano lako linaonekana dunia nzima, kwa maana DStv iko dunia nzima na pambano lako kwa mara ya kwanza inaonekana dunia nzima. Ulijisikiaje na wakati unajiandaa, wakati unajua pambano lako ulimwengu wote utakuwa unalitizama?
Kwanza namshukuru sana Big Time Meja Semunyu, ni promoter yangu kama baba yangu. Big Time alinipambania kwa muda mrefu, kwa juhudi zake kanitoa chochoroni mpaka leo najulikana Mandonga Professional. Na nawashukuru sana DStv. DStv nimewashukuru kiasi kikubwa kwa sababu DStv ndio wameweza kunidhamini kwenye pambano hili chini ya Big Time, wakanipeleka Kenya na kucheza pambano la ubingwa wa Afrika Mashariki. Bingwa ndio mimi Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo tuangalie DStv kwa bidii na tulipie vingamuzi vyetu. Tutakuwa tunaona vitu vingi kupitia DStv kama Karim Mandonga Mtukazi leo alivyokuwa Kenya akipigana na Mganda, Watanzania wote wanaona DStv na watu waliokuwa Kenya waliona Go TV. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zake. Yani ni kitu kama hicho, Watanzania tuwe support jamani.
Sawa. I mean Mandonga, nataka nikukumbushe kidogo. Nakumbuka baada ya kupoteza Songea dhidi ya Kaoneka, ukarudi Dar es Salaam na ndio ukaanza kutrend, ulichukulia kama ni fursa kwako na ndio ukatambulishwa mbele ya wananchi kwamba wewe ni Young Africans na ukavaa jezi nyeusi ambayo nyuma ina marafiki yako Fiston Mayele. Yanga anafanya vizuri, lakini kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, tangu kuvaa uzi wa Yanga hujapoteza. Kuna siri yoyote hapa?
Cha kwanza kuna jina nimelisikia hapa kusema kutoka nchini Songea. Ili jina sijaweza kulitambua ni nani, sijui huyo mtu. Hapana, simkumbuki na simfahamu kabisa.
Kaoneka?
Hapana, simtambui kabisa huyo. Kaoneka ni nani huyo?
Aliyekupiga na
Alikupiga katika pambano lako la kwanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kupigwa na Shabani Kaoneka. Niliwahi kupigwa na Magambo Christopher. Yaani sio Shabani Kaoneka. Kaoneka ni nani kwanza huyo?
Ni bondia ambaye analalamika na kusema kwamba Mandonga yeye ni championi wako, anatakiwa ulipo yeye awepo.
Hapana, huyo simtambui.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.